Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Tupo na TEAM ZARI pamoja na Rotimi, vile vile Vanessa Mdee. Watu bana wa Tanzania wanasema kwamba Rotimi ameamua sasa hivi aitumie fursa hii kuweza kupromote muziki wake. Amekuja wanasema kwamba amegundua Watanzania wengi wanamfuatilia sana, Watanzania wengi sasa hivi yuko mdomoni mwao. Sasa inabidi na yeye atumie time hii kuweza kutoa ngoma zake na kutoa albamu yake. Kwa watu wakasema kwamba okay, kumbe na yeye anatembelea upepo, anatembelea kiki, sio? Unajua kikweli tunaweza kusema kwamba kwa sasa hivi Vanessa pamoja na mpenzi wake Rotimi ni watu ambao wanaongelewa sana mitandaoni, kibongobongo wanaongelewa sana, stories zimeshakuwa ni nyingi, wanamuongelea Jux, wanamuongelea Vanessa, wanaongelea Rotimi. Kwa hiyo Rotimi yeye ameona kwamba huu muda sasa ni muda ambao mimi inabidi na mimi nitumie kama fursa. Unajua nani, Jux baada ya kuona anaongelewa sana, mara Jux wewe huwezi kumbebesha, kumpa mwanamke mimba, mara Jux huwezi kineki kineki, ikabidi kusema kwamba kwa sababu Simba ananiongelea sana, nikitoa wimbo utafika mbali sana, watu watausikiliza, unajua zile, maanake anapata faida mara mbili, napata pesa na pia jina langu zidi kukua, umeona, kwa sababu anaongelewa midomoni mwa watu, mara ex wa Jux Vanessa akabebeshwa mimba na mtu mwingine. Sasa Jux akabidi atumie na fursa ile akatoa ngoma, na ngoma yake of course ilifanya vizuri na ilipokelewa kwa ukubwa sana. Ni audio by the way, lakini imetembea sana YouTube kule, imetembea na views wengi. Sasa Rotimi naye ameona naye asikae asiwe mzembe by the way, kwa sababu naye pia ni msanii. Asema sasa kwa sasa hivi Tanzania wananiongelea sana, East Africa kule wananiongelea sana, Rotimi Rotimi Rotimi. Inabidi nitumie nafasi hii ambayo kwa sasa watu wananiongelea niweze kupromote albamu yangu. Sasa TEAM ZARI wamekuja kuposti video kipande kidogo cha Rotimi akiwa anasikiliza ngoma yake, wapo na Vanessa ni wanaongea kwenye simu ni vitu kama vile. Sasa akasema kwamba huyu mwamba inaonekana sasa hivi akaamua kutumia nafasi hii kuweza kupromote albamu yake. Mtu angalie kwanza video Rotimi akiwa na Vanessa kama ilivyotoka kuangalia. Hapo huyu hapa TEAM ZARI akaja kusema kwamba Rotimi naanza kumtilia mashaka. Rotimi nimeanza kumtilia mashaka. Huyu anamtumia Vanessa kupromote albamu yake na ashajua kuwa TZ wanamshobokea sana. Sasa na yeye anaamua kutumia nafasi hii kuweza kupromote albamu yake. Ya, sivyo akili, unaambiwa akili kichwani. Kwa sababu unaona kama huu ndio wakati, kama alikuwa nisiongelewi sana, watu waniongelei, sasa inabidi nitumie fursa hii ambayo wananiongelea watu na mimi niweze kutrend mara mbili, niweze nipate faida mara mbili. Kama Jux akatumia nafasi hiyo na kutoa ngoma na ngoma yake imefanya vizuri, kwa na yeye ameamua kutumia nafasi hii kuweza kupromote album yake. Sasa Watanzania wameshtukia, wanasema kama Rotimi naanza kumtilia shaka. Huyu anamtumia Vanessa kupromote album yake na kashajua wa TZ wanamshobokea sana kwa sasa hivi, ndio maana naye kaamua kutumia nafasi hii. Anasema kwamba akaja kusema kwamba Rotimi anajua Bongo wanamshobokea na unaona wakianza kupostiwa basi kila siku anarekodi video inafuata nyimbo, kwamba anarekodi video inafuata nyimbo, watu ili waendelee kusupport ngoma zake. Tumeshamshtukia sisi wa Tanzania tuna akili nyingi kuliko hata yeye. Anasema kwamba no problem in supporting, sisi tutamsupport hivyo tu. Anasema kwamba ndio, na tukumbuke hawa wenzetu wajanja sana, wanatumia fursa kuweza kupushi mziki wetu. Anasema kwamba kumbe na watu wa Marekani wanapenda kiki, sio? Lakini tambua kiki ni kila sehemu, kiki ni everywhere, yani kiki ni kila kona. Kila unapokanyaga watu siku hizi wanaishi kwa kiki. Yani mtu anaona kabisa mimi siwezi nikafanya kitu bila japokuwa kuna watu ambao wanaendesha maisha yao bila kiki, hawataki kuongelewa kwa, yani mtu yeye mambo yake ni low key, hataki kuexpose nje yajulikane, anakuta kama anafanya tukio basi anafanya tukio yeye kama yeye, na sio kutafuta attention ya watu alafu ndo aje afanye kitu kile. Sasa Rotimi yeye wabongo anamshtukia sema kwamba anatumia nafasi hii kuweza kupromote albamu yake. Wanasema kwamba maybe sema may it not happen, just playing this relationship. Wanasema kwamba Waswahili lazima waharibu hii swala, mimi nawaambia. Anajifanya mjanja mjanja, sisi ndo wajanja zaidi. Huyu anasema kwamba mimi sijaona kama ni tatizo, kwani si ni baba mtoto wake, na mpaka V kaamua kuzaa. V sio mjinga, acha amsaidie mume wake, pesa ikipatikana si wanatumia wote. Kwa hiyo Vanessa acha tu apromoti ngoma, hamna namna. Unasema kwamba kabisa ndo vile jamaa linalata bahari, Si halina hata habari, siku moja atajua tu. Wanasema kwamba anampenda tatizo, tumezoea Diamond akichezea madem, sio wote wanaofanya hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wanapendana kiukweli ukweli. Wanasema kwamba that song was Vanessa dedication and that's why he's facing timing her while singing. Okay. Kwamba wimbo anaosikiliza Vanessa ulikuwa ni dedication kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni Rotimi. Anasema kwamba sasa si amsaidie baba watoto kutafuta pesa ya ugali, kwani kwa nini kwa hiyo unafikiri kwa nini asimsupport wakati unajua kabisa pesa anatoa Rotimi. Kwa hiyo Vanessa akipromote hiyo ngoma ikafika mbali, manake wamepata pesa ya matumizi. Kwa hiyo tuacheni maneno basi na wivu. Wanasema kwamba sisi wenyewe mziki wetu kukua bado sana, ndo ategemee Watanzania kupushi mziki wake. Hapana, anajisumbua. Sema level alionayo ni kutarget soko worldwide, sio Tanzania peke yake. Yeye anataka mziki wake ufike viral, ufike mbali zaidi, lakini sio kupitia Watanzania. Anasema kwamba mbona anaonyesha kama he's acting, hata kwenye video ana fake smile, time will tell. Mtakuja kuniambia. Huyo akasema kwamba asante, kumbe na wewe umeona huyu Rotimi anamtumia Vanessa kwa ajili ya fedha zake mwenyewe. Anasema kwamba everybody is not like Father Abraham idea, kwamba sio kila mtu ni kama Diamond Platnumz, kwa sababu ndio anamtaga Father Abraham. Anasema kwamba jamani, wimbo wanaweweseka matangazo yamefutwa to boss Rayvanny and Paula kwa peji zao. Anamaanisha nini? Kwamba jamani, wimbo wanaweweseka matangazo yamefutwa to boss Rayvanny and Paula kwa peji zao. Nini sasa wanamaanisha kwamba wameachana au? Habari zote ifuatilia niweze kujua ni kipi kinachoendelea, kwamba wimbo wa wanaweweseka matangazo yamefutwa baina yao wote kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Huyu anasema kwamba hii nyimbo ni nzuri, mimi sijui naipataje. Download bana, waambie mashabiki ama mashoga zako, marafiki zako wakutumie waweze kuidownload. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Team Zari. Baada ya kuposti video ya Vanessa akiwa na Rotimi au Rotimi akiwa anaongea na Vanessa, wanacheza ngoma yake. Na wanasema kwamba Steve Rotimi anatumia akili janja janja nyingi sana kuweza kupromote muziki wake. Anatumia namna fulani hivi kwa sababu anajua Steve inaongelewa sana mitandaoni. Acha nitumie time hii kuweza kupromote albamu yangu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.